Pierre Nkurunziza hakuhudhuria mazungumzo ya kikanda leo jijini Dar es Salaam yaliyokuwa na lengo la kupanga mpango wa kumaliza wiki za machafuko katika nchi yake, na badala yake ameendelea na kampeni zake za urais. Msemaji wa Nkurunziza, Gervas Abahiro, amesema kuwa rais wake hataweza kuhudhuria mkutano na kuwakilishwa na waziri wa mambo ya nje Alain Aime Nyamitwe. Wakati huo huo, Burundi imemkataa msuluhishi wa pili aliyeteuliwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kutatua mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini humo na kusema kuwa msuluhishi huyo anapendelea upande mmoja. Uamuzi huo unakuja wakati ambapo ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa uchaguzi wa bunge haukuwa wa haki, kwani kulikuwa na vurugu kama vile kukamatwa watu holela, lakini pia vyombo vya habari vilizuiwa kufanya kazi zao. Hii si mara ya kwanza kutolewa kwa malalamiko ya kupendelea upande mmoja, kwani hali hiyo imewahi kumkumba msuluhishi wa kwanza Saidi Djinnit aliyelazimika kuachia ngazi baada ya lawama za wapinzani kuwa anapendelea upande wa serikali. Burundi imeingia katika vurugu za kisiasa tangu mwezi wa Aprili mwaka huu baada ya Rais Nkurunziza kutangaza kugombea tena nafasi hiyo kwa tikiti ya chama tawala cha nchi hiyo CNDD-FDD, na mpaka sasa zaidi ya watu 70 wameuawa katika kipindi cha miezi miwili, na huku kukiwa na zaidi ya wakimbizi 100,000 katika nchi jirani na Burundi.